Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda leo Jumatatu Januari 6, 2024 amemtaka mbungewaarushamjini Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo kuachana na siasa za uchonganishi na badala yake ahudhurie vikao vya mipango kazi ya halmashauri na vya ngazi ya mkoa ili kujadili pamoja kuhusu changamoto na suluhu za masuala mbalimbali yanayohusu mkoa wa Arusha. Makonda akiambatana na Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Abdallah Ulega ametoa kauli hiyo wakati wa ukaguzi wa ujenzi wa barabara ya Mianzini inayokwenda ule Mringaringa inayojengwa kwa kiwango cha lami, akisema kutohudhuria vikao hivyo na badala yake kusubiri kuwasilisha changamoto zao kwa viongozi wa kitaifa wanaofika mkoani humo kwa ziara za kikazi ni uchonganishi usiokubalika na unakwamisha shughuli za kimaendeleo. Kulingana na Mheshimiwa Makonda aliambatana na Waziri wa Ujenzi na watendaji wakuu wa wizara hiyo kwenye kukagua miradi mbalimbali ya ujenzi mkoani Arusha. Kulingana na Mheshimiwa Makonda aliambatana na Waziri wa Ujenzi na watendaji wakuu wa wizara hiyo kwenye kukagua miradi mbalimbali ya ujenzi mkoani Arusha, amewaambia wananchi wa Ilboru Arumeru kuwa masuala mbalimbali yanajadiliwa na kupatiwa ufumbuzi na maelekezo ndani ya vikao mbalimbali vya mipango vinavyoitishwa ngazi ya halmashauri na ngazi ya mkoa, na ni wajibu wa kila kiongozi husika kuhudhuria ili kuwa na kauli ya pamoja na utekelezaji wa pamoja kwenye masuala ya maendeleo ndani ya halmashauri na mkoa wa Arusha kwa ujumla. Hii ni News Update Media.
Gambo sasa hivi kulitamka jina la Makonda anapata tabu sana. Lakini mimi ndio mkuu wake wa mkoa. Hata hapa amekuwa na kigugumizi. Mwanzoni alikuwa anasema nanenepa kwa sababu ya Makonda. Sasa hivi hata kulitamka Makonda limekuwa gumu. Kwa sababu mimi napiga spana mtu yoyote yule ili mradi mambo yaende. Mojawapo nimsaidie tu waziri. Hoja anazosema Gambo hapa kaja kuzisemea hapa kwenye vikao haji. Ni utovu wa nidhamu hali ya juu sana. Unamsubiri kiongozi kwenye public, unataka umvizie, upachike mambo. Hii barabara ya Kilombero tumekaa kwenye vikao tumeiongea. Mheshimiwa mbunge ulikuwepo. Mtu wa TANROADS ulikuwepo. Tumekaa kwenye vikao vya bodi ya barabara tumejadili. Na tayari tumeshapewa msimamo wa nini? Wa serikali. Ya kwamba barabara ile inakwenda kujengwa kwa lami. Na leo kwenye kikao cha ndani waziri kasema. Sasa Gambo kwa sababu anataka aje huku asemee huku. Sasa huo unahudhuria vikao. Mimi sipendi mtu ambaye vikao hahudhurii, alafu anasubiri kwenye public watu wamejaa hivi, anaanza kumchomekea chomekea kiongozi maneno. Tupe leo kauli. Kauli ni kwamba nenda kwenye vikao. Ukienda kwenye vikao utapata majibu. Kwa sababu ngoja niwaambieni ukweli. Hatuwezi kuwa viongozi unasubiri kiongozi mkuu anakuja mahala, wewe ndio unaenda pale. Alafu ukienda pale unampachikia neno. Sasa assume kama mtani wangu hapa angelikuwa hajalijua vizuri, inabidi aanze kunong'onezana na watendaji wake. Hivi ilikuwaje? Ilikuwaje? Viongozi hawa ni watu wenye heshima. Njoo kwenye kikao, jenga hoja kwenye kikao, mkitoka hapa hata ile jingine ile, hata la kuweka taa limesemwa. Sasa msitafute umaarufu wa kijinga wa kutaka kupata sympathy ya public wakati wewe ni kiongozi. Mimi bahati mbaya nimenyoka. Unajua Wasukuma na Wamasai hatuna tofauti. Ukienda kwa Wachaga na wenyewe wamenyoka tu. Tunataka tuweke heshima ya viongozi wetu. Ukihudhuria kwenye kikao utajenga hoja, mnatoka kwenye kikao na sauti hiyo moja. Na ndio maana Gambo ungehudhuria kwenye vikao haya yote usingekuja kuulizia hapa hadharani ili uonekane kwamba unatetea wananchi. Serikali ya Daktari Samia inatetewa na kila mwananchi, na viongozi wote walioko serikalini ni jukumu lao kusimamia hilo jambo. Hata ile jambo la pili la ile barabara imetolewa majibu. Hata kwenye kikao cha chama ametoa majibu Mheshimiwa Waziri. Hebu angalia mbunge mwenzako kaomba hela, kashukuru, kaongelea na wananchi ambao wanadai fidia, ambao ni jambo ambalo tayari waziri wetu ameshapewa taarifa, na kwenye kikao alisema, hata kwenye kikao cha bodi alisema. Kwa hiyo nitamani sana viongozi kwenye huu mkoa mimi nikiwepo, liongee jambo ambalo tumeshakaa kwenye kikao, tumeshapata mwelekeo, njoo nje lisemee bwana wewe utaongea hiki, lakini kuja kutengeneza story hapa kwenye public, tabia hiyo mimi kwangu sipendi.